We already know what's happened baina ya watu hawa hapa wawili, CEO wa Konde Gang pamoja na Kajala. As we know ni kwamba walikuwa wana date, yaani walikuwa ni mtu na mpenzi wake, ile pika pakua. Lakini sasa inasemekana za chini ya carpet kwamba Konde Boy akataka kujiweka kwa mama na mtoto, yaani kula kuku na yai lake. Sasa baada ya mambo kuvuja habari kwa nyingi, ikabidi Konde Boy abwagwe awekwe pembeni, kisha Rayvanny akakaa kwa mtoto pale. Inasemekana, lakini hakuna mwenye uhakika. Lakini tukumbuke before Harmonize alishachora tattoo ya Kajala na Kajala alishachora tattoo ya Harmonize, lakini baada tu ya break up Harmonize akafuta. Lakini pia tunaona sasa hivi na Kajala naye ameweza kucover up tattoo ambayo alichora kwa ajili ya Harmonize. Sasa unajua story ikoje? E bana, Paula ndiye mtu ambaye alikuwa anachukizwa na ile tattoo ya mama yake kuliko hata mama yake mwenyewe, na inasemekana kwa mujibu wa mtu ambaye amefuta ile tattoo, yani mtaalamu wa tattoo, inasemekana kwamba malipo na gharama zote za kufuta ile tattoo amefanya Paula ni zaidi ya shilingi milioni 1. As we know, Paula ni student, amepata wapi hela zote hizo? Mi sijui, mi na wewe wote tunaendelea kujiuliza hapa kwamba mwanafunzi amepata wapi hela zote hizo, hmm? Paula, she's not a model, she's not a singer, she's not an actress, lakini anaonekana bwana, kumbe ana hela na akizungumza neno kwa mama yake ni neno moja tu. Ndivyo ambavyo inasawiri, ndivyo ambavyo ina reflect. So we don't know jamani, tunakuwa confused. Paula inakuwaje eh? Kumbe Paula ni boss lady guys, lakini tukumbuke kwamba Kajala ni alikuwa moja kati ya waigizaji wa tamthilia za Bongo, lakini sasa hivi kidogo tunaona yuko bize bize na mambo ya kiki na nini, hatumuoni tena katika tamthilia. E bana, mimi leo ndo nimekuletea hayo tu, sina mengi. Kikubwa usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa sawia. Drop comment yako hapo, tuambie huyu Paula staki shule, wewe una mtazamo gani juu yake?